Kipindi cha Kinagaubaga leo hii kinakujia moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Ujerumani, Berlin, ambapo mbunge wa zamani wa jimbo la Singida Mashariki kutokea chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu aliyepigwa risasi 16 na watu wasiojulikana ametembelea tena mjini Berlin. Ungana nami Harrison Mwilima wa DW Berlin katika mahojiano haya na Tundu Lissu, tukiongelea mambo mbalimbali kuanzia harakati zake za kisiasa anazozifanyia nje ya nchi, swala la yeye kurudi nyumbani, pamoja na siasa za ndani za nchini Tanzania. Karibu sana kwenye Kinagaubaga, Bwana Tundu Lissu.
Asante sana kaka Mwilima kwa kunipa fursa hii.
Kwanza kabisa tueleze ni nini kilichokuleta Berlin sasa wakati huu?
Mimi ninakuja mara kwa mara sana Berlin, na sababu inayonileta Berlin siku zote na ambayo imenileta sasa hivi ni ile ile, kuzungumza na kushauriana na wawakilishi wa serikali ya Ujerumani, wawakilishi wa bunge la Ujerumani na wananchi wa Ujerumani, wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuhusiana na masuala ya kisiasa ya Tanzania.
Lakini kwa nini Berlin? Kwa sababu kuna sehemu nyingi unaweza ukarudi nyumbani ukaongelea mambo haya nyumbani. Kwa nini Berlin na kwa nini nje ya nchi?
Ukisema naweza kurudi nyumbani kuzungumzia masuala haya, unasahau kwamba niko nje ya Tanzania miaka miwili sasa hivi, kwa sababu kuna watu ndani ya Tanzania ambao walitaka kuniua na walinipiga risasi 16 nife. Na tangu wakati huo nimekuwa nje ya Tanzania kwa sababu kuendelea kuwepo Tanzania katika kipindi hicho ingekuwa maana yake ni kifo. Tunazungumzia masuala haya nje ya Tanzania kwa sababu mazingira ya kuyazungumza mambo haya ndani ya Tanzania yamekuwa magumu sana.
Na ni kipi ambacho unafikiri washirika wenu wa Ujerumani wanaweza wakasaidia katika hili?
Washirika wetu wa Ujerumani pamoja na jumuiya ya kimataifa ina uwezo wa kusaidia katika mambo mengi sana. Tanzania ni sehemu sio tu ya jumuiya ya kimataifa, lakini kwa sababu ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa tumejifunga katika mambo hayo jumuiya ya kimataifa imekubaliana nayo na sisi tumekubaliana nayo. Kwa mfano, sisi tumesaini mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu inayotutaka tuheshimu haki za binadamu. Sasa inapofika mahali ambapo hatutimizi wajibu wetu kwa Watanzania, hatutimizi wajibu wetu kwa jumuiya ya kimataifa, ni sahihi kabisa kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati.
Lakini mtu Bwana Tundu Lissu, mtu anaweza akasema hata hiyo jumuiya ya kimataifa kwa mfano kama nchi kama Ujerumani ikipata matatizo, unafikiri inaweza ikaenda kwenye nchi nyingine kujitetea? Kwa nini iwe kwa upande mwingine? Kwa nini Tanzania kuja kuongelea mambo yake nje, lakini nchi za wenzetu hawaji kwa mfano kuongelea mambo kama haya katika nchi zetu?
Na tunazungumzia Ujerumani ambayo imesaidiwa na jumuiya ya kimataifa mara nyingi sana. Hatuji Ujerumani tu, tumekwenda Marekani, tumekwenda Canada, tumekwenda Uingereza, tumekwenda Kenya, tunaenda mahali popote pale ambapo tunaamini tutapata msaada wa matatizo yetu ya nyumbani.
Turudi kwenye swala lako la kurudi nyumbani. Kuna kipindi ambacho ulisema kwamba madaktari wako wakisema kwamba uko tayari kurudi nyumbani, utarudi nyumbani. Lakini katika mahojiano yako hivi karibuni umesema kwamba huwezi ukarudi nyumbani kwa sababu huna uhakika na usalama wako. Ni kweli utarudi nyumbani?
Nitarudi nyumbani kukiwa na mazingira salama ya kurudi nyumbani. Unazungumza na mtu ambaye ameponea chupuchupu kama Waswahili wanavyosema. Nimepigwa risasi 16 kwenye majengo ya serikali, ulinzi umeondolewa, uchunguzi haujafanyika, hakuna aliyekamatwa, hakuna aliyewajibika kwa lolote.
Lakini Bwana Tundu Lissu, katika hilo kuna kipindi serikali ilikuwa inasema kwamba urudi nyumbani ili waweze kufanya huo uchunguzi.
Niliuliza hivi, Kwa sheria na taratibu za kipolisi za Tanzania na za dunia hii, wanahitaji niwe nyumbani ndio wafanye uchunguzi. Kama ni hivyo, manake ni kwamba hatuna jeshi la polisi kabisa.
Hivi karibuni umeongea na chama cha mabunge duniani Inter-Parliamentarian Union IPU, na umewaomba wakusaidie kurudi nyumbani. Ulikuwa unamaanisha nini katika hilo? Wakusaidia vipi?
Katika kutengeneza mazingira salama ya mimi kurudi nyumbani ni pamoja na kurudi nyumbani nikiwa na jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kimataifa yakiwa yanafahamu narudi nyumbani, yakiwa tayari kunisaidia kama ambavyo IPU imefanya kwa wabunge wengine ambao wamepata matatizo kama ya kwangu. Na hayo
Kwa hiyo watakupa msaada huo, ha?
huo wa kunisindikiza, ndivyo unavyosema nani ulivyosema uamuzi wao.
Kwa hiyo tukutegemea urudi nyumbani hivi karibuni kwa msaada wao pia.
Wamesema watanisindikiza. Tunaendelea na hatua zingine. Obviously ni uamuzi mzuri sana, nimepokea kwa furaha sana.
Turudi kwenye siasa za nyumbani. Hivi karibuni umechaguliwa kuwa kiongozi wa chama, kuwa makamu mwenyekiti wa chama, lakini kama Waswahili wanavyosema, fimbo ya mbali haiui nyoka. Wewe kama wewe unaweza vipi kuongoza chama chako ukiwa nje? Na swali la pili ni kwamba pale Chadema kuna watu wengi tu, kuna vijana wengi, kuna watu wengi ambao wanaweza kuongoza pia. Kwa nini usingewaachia wao waongoze chama? Kwa sababu wao wako pale pale ndani ya nchi.
Kuna mazingira ambayo fimbo ya mbali inaweza ikaua nyoka. Kwa sababu ya uwezekano huu wa mawasiliano wa kisasa, kuna uwezekano mkubwa wa kushiriki katika vikao wakati vikao vinaendelea, kushiriki katika vikao nikiwa kwenye sebuleni yangu Tienen, Ubelgiji. Unasema kwa nini nisiwaachie waliopo Tanzania? Nafikiri wale wajumbe walionichagua kutoka nchi nzima wanaamini kwamba pamoja na kwamba niko nje ya nchi, nina uwezo mkubwa wa kukisaidia chama.
Kwenye miaka hivi karibuni tumeona viongozi wengi wakitoka Chadema wakienda CCM wakisema kwamba wanaenda kuunga jitihada kwa sababu wanapenda kazi nzuri za Rais John Pombe Magufuli. Mambo kama haya ukiyaona unajisikiaje?
Hakuna kinachonishangaza hata kidogo. Kinawashangaza wasiojua tu. Ukiangalia toka mwaka 92 tulipoingia kwenye vyama vingi, sisi Chadema peke yake, katibu wetu mkuu wa kabla ya Dr. Slaa alikuwa huyu Kaburu, katibu mkuu wetu, mbunge wa Chadema Kigoma mjini kwa vipindi viwili, akaondoka ukatibu mkuu akawa makamu mwenyekiti wa Chadema. Baadaye akaunga mkono juhudi za Kikwete. Tulipungukiwa nguvu kiasi gani? Katibu wetu mkuu aliyemfuata Aman Walid Kaburu, Dr. Slaa. Dr. Slaa alianzia CCM, kagombea ubunge CCM Karatu, wakamwengua, akaja Chadema, akashinda ubunge vipindi vitatu mfululizo. Imefika mahali akamleta Edward Lowassa kwenye chama, halafu yeye akaunga mkono juhudi. Ilitupunguzia nguvu. Hii safari ndefu kweli kweli. Wanakuja na kutoka, wanapanda na kushuka. Sio kila mtu atafika mwisho wa safari.
Asante sana Bwana Tundu Lissu kwa kushiriki Kinagaubaga.
Karibu sana kaka Mwalimu.
Msikilizaji, kwa kukukumbusha tu, huyu Tundu Lissu alikuwa ni mbunge wa zamani wa jimbo la Singida Mashariki. Sasa yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema na anaishi uhamishoni nchini Ubelgiji. Mimi ni Harrison Mwilima wa DW Berlin, na asante kwa kunisikiliza.
Huko Afrika Mashariki ni saa 7 na dakika 40 zimeelekea. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni matangazo ya mchana kutoka hapa DW.
DW Jukwaa la Manufaa.
Na kusabahi msikilizaji popote pale ulipo, na asante kwa kuifanya DW Kiswahili kuwa chaguo lako. Hakika tuna